Asxaabta, asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda maanta waxaan joognaa Lamu. Hebu introduce yourself, wewe unaitwaje?
Bismillah. Welcome Lamu.
Yes.
My name is Mohammed Abdullah. Today I have my brother here. I'm gonna show him my hometown, how beautiful it is, the history of Lamu.
Thank you.
So yeah, welcome.
Let's do it.
Yeah, okay. So this is our Lamu UNESCO Heritage City.
Aha.
Welcome to Lamu. Hii ndio mnaonanga sana kwa picha, kwa ma videos, kwa TV ikidvertisiwa.
Yes.
So we're going to the center of Lamu, where there's our Lamu Fort.
Ah. Yes.
It was built by Portuguese.
Okay. Let's do it.
Yeah, okay.
Lamu is a very, very old town, sio?
Yeah, very well town. And this is, kabla tujaendelea mbele, hizi ndio ofisi zetu za port, Kenya Port Authority.
Yeah. Yeah. Aha.
Unajua tuko na port pia hapa Lamu ambayo haijakuwa completely.
Ah. Okay.
Ikikuwa completely itakuwa ndio the second largest port in Africa.
Of the second largest.
Yeah. Juu itakuwa na 32 berth. Ile ya Mombasa wa sasa iko na 18 berth.
Okay. Will it be the biggest in Kenya?
Yeah.
Okay.
Mombasa iko na 18.
Okay.
Itakuwa 32, yeah. So this is the office of Kenya, KPA, Kenya Port Authority. This is our KRA.
Aha. Aha.
And we have also a migration office here. If you have to go to Somalia, Zanzibar, Tanzania, kuja hapa for the document.
You have a mic. Aha. Ah. Okay, for the document.
Yeah.
So this is the migration now.
Yeah, migration office in Lamu.
Aha. So this is another entrance now.
Yeah, Lamu entrance. Ndio Kiarabu, wale Arabu.
MashaAllah.
Assalamu alaikum. Yeah.
It's my first time coming to Lamu.
Yeah, so here is the inaitwanga Mkunguni Square. Yeah, because of this big tree inaitwanga Mkunguni, ina over 80 years here.
Mkunguni Square. Over 80 years.
Yeah, over 80 years here hapa. Wazee wote wamekuta hapa.
Okay.
So hapa ndio we do our events like a president event, msabaka Quran hapa.
Okay. Ah. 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 Ni hapa.
Ya, hapa ndo tunafanya kila kitu. Wazee wanapumzika jioni kama sasa hivi unaona vile wametulia.
Ah.
Yeah, kunataka we have a free wifi.
Okay.
Our governor ametuwekea.
Hapa.
Yeah, so feel relaxed hapa na uko safe.
Okay, so there's free Wi-Fi in this area.
Yeah. Yeah, kama vile wanasafisha sasa hivi watu account.
So this place is being cleaned very, very well. You see, kazi inaendelea.
Yeah, and also yeah, donkey is our Uber, our taxi, our lorry, Toyota, everything.
And there's a donkey. Yes. Aha.
Wanasoro, Babas.
So there's no car here.
Yeah, yeah. That cars that is only for DO, the police only, and all the rich people.
Okay. Okay. All other private people, they use donkeys.
Yeah, donkeys. Yeah, that was a means of transport. And the donkey,
So what about if somebody falls sick?
we have a tuk-tuk, like ambulance.
A tuk-tuk.
Yeah, like an ambulance.
Okay.
Yeah, tuk-tuk.
Okay. Why is there no cars here?
And
To those people who are wondering why.
because the people who rule here in Lamu, they are Oman people, and although the stylish of Oman, they built it because narrow roads.
Ah. Okay. Ah. Okay.
There's no highway.
Okay, the roads are very narrow.
Yeah, very narrow, there's no highway.
Okay.
So and here also where our grandparents and our parents, our papa, fathers, evening come look for news, you know what's going in the country.
Ah. Ah. Ah.
Yeah, 7 news at night news, you come look here.
Hapa.
Yeah, jioni inakuanga project hapa from our Lamu Fort.
Okay.
Yeah, so maybe I show Lamu Fort. Only have a small big street, that's what we call it, our Lamu Highway.
Okay.
There are only two, Harambee Road and Kenyatta Road.
Okay.
So this is the, yeah, this is the middle one, is a Harambee Road.
Okay. Only two roads. Okay. Okay, let me see. Let's see the Harambee Road now.
The Harambee Road is this one.
Your biggest road.
Yeah, the biggest street in Lamu.
The biggest.
Yes, here we make our stages from Sabaka, for whatever, politics, yeah.
Okay.
So this is the Kenyatta Road.
Kenyatta Road.
Yeah, no, Harambee Road. Kenyatta Road is the seafront.
Harambee Road. So this is the biggest road that you have in Lamu.
Yeah, the biggest road in Lamu where you can get the small.
Let me see. Can you just spread your hands? So this is the biggest road in Lamu.
Yeah, the biggest road in Lamu, yeah.
Yeah.
Apart from the seafront road.
Okay. So which one is the smallest?
Yeah. The smallest, like this is the road.
Let me see. This is the...
Yeah, we are going to the market now. Let me show you our Lamu market.
Okay. Yes. So this is one of the roads.
Lamu market, we don't farm, we don't grow things, so we purchase things from mainland.
Okay.
Yeah, we import them from mainland.
Everything here you import them. Okay. That's why everything is expensive here.
Yeah, expensive, yeah, to live in Lamu.
Is there no space? There's no space for farming or what?
Yeah, because of our soil, the beach soil, sandy soil, no?
Okay.
Yeah, not like a clay soil you can farm.
So it's not good for farming.
Farm, yeah, until you manure it.
Okay.
Yeah, so this is our madafu.
So the price of donkeys, are they very expensive here?
Yeah, because there are different type of donkeys. There is a street donkeys.
Yeah.
There is a donkey special for work.
So this is a car now being parked here now.
Yeah, but this special for work. You can tell by it
Okay.
Okay, this one is for?
Backbone For work. For work, for carrying heavy things, material things.
Okay. Okay, not for carrying people, this one.
Yeah. Yeah, not for carrying people.
So this one is like a lorry now.
Yeah. Like a lorry, yeah.
Yeah, this one for transport for goods.
Small lorry. A transport, yeah, goods.
Very amazing.
Yeah, so welcome to our Lamu market.
Lamu market, let's see.
Yeah. Badilai.
Hii ni soko sasa.
Yeah, this is Soko. Mama Extraordinary.
Let's see. Barak.
Karibu. Yeah, niko na best bwana Abdi hapa. Gambo.
Tuko kwa soko ya mbogo leo.
Salama. Salama mama. Hao wote na mama yangu wote, msa zangu, you know, mamangu Yeah, no.
Okay. Everybody's related here.
Wamenilea juu mamangu anafanya kazi hapa.
Okay.
Yeah, I'm gonna show you my mom now.
Okay, let me show me your mom.
Okay, Majid.
Oi.
Niambie babaz.
Baraka.
Kama. Assalamu alaikum. Vipi hali? Yeah, this is my mom.
Assalamu alaikum. Vipi mama?
Yeah. Kama.
Mashaallah.
Yeah, alhamdulillah.
Asante sana. Tunaona mboga hapa.
Yeah, hapa sana tuna deal na grocery huko, fruits.
Ah. So all these things are imported.
Yeah, imported this from Mpeketoni.
Ah.
Kama ulisikia hapo, Hindi, Mombasa, Taveta, like passion.
Okay. Si nini sasa hii ni mboga aina gani? Hii ni passion. Okay, lakini mbona iko yellow?
Yeah, this is passion.
Passion zinakuwa
Yeah, we have two type passion. There's a black one and yellow passion.
Okay.
Yeah, this is onion, orange, yeah, like tomato from Mombasa.
Okay. Oh, red onions.
We import. Onion from Meru, Nairobi.
Tomatoes. All the way from Meru.
Yeah.
That's very far from here.
Yeah, very far.
So I can just
Hapa Lamu only maybe mangoes and coconut.
na lime.
Lime, ni orange.
Hii ni oranges now. Hii machungwa hii.
Yeah, ya wapi? Mpeketoni.
Makawe hamnunui kitu.
Kati na mimi Mokoya walimi kama Hindi. Hindi wanalima, tunanunuanga kutoka Hindi.
Hii ndio okay.
Yeah, Hindi wanalima sukuma, mchicha, hizo. Mpeketoni ndo kitovu ya Lamu, nalisha Lamu.
Mpeketoni is the best. Okay.
Mpeketoni ndo kitovu. Hata hizi melons
Ah.
za Mpeketoni.
And how much are you selling this?
10 shilling each.
10 shillings each.
Yeah.
That's how many cents in dollar?
Juu $1 na 120 shilling.
Very small.
$1. So ni 0 0 0 0 dollar.
It's very cheap.
Yeah. You gonna test?
Waxaan joognaa suuq, waxaan joognaa. Let's test a small one, just a small one.
Okay. Yeah.
Masha Allah. Waxaan dhadhaminaynaa maxaa la dhahaa liin.
Sasa ma, haya. Bismillah. I continue with our journey. Gatwiri. Yo, naambia hizi ma. Hulu.
Suuq waxaan ku jirnaa qudaarta ee Lamu. Lamu waxaan oo dhan waa la keenaa la yidhi qudaartan.
Ndio. La mama.
Waxaan oo dhan waa la keenay meeshaan.
Salama mama. Ashraf, salamu alaikum. Kama ba, mama zuri. Kama zao.
Jasiiraddan waa jasiirad maxaa la dhahaa caan baxday.
Alhamdulillah. So here's where you got the basket ya za kushona.
Dameerka meeshaan aad iyo aad. Easy baskets now. Aha.
Shona inaitwaje? Steel?
Sewing.
Sewing. So niko ni among those old jobs wakifanya wazee wetu, our ancestors, our grandparents.
Even for the donkeys nimeona hizi zina carried over.
Yeah, so hizi sana ni za mafruit, vikapu. Za donkeys. Hauna sogi?
Hizi kubwa kubwa.
Yeah, for the donkeys like this.
Kunazo zile ndogo pia hapa.
Hii hapa special.
Mkeka hii.
Special for the donkey.
Aha, hii.
Yeah.
This one hii utaweka tu dameerka korka laga saara.
Njooni mfano ndio hii.
Sasa tusaale. Ehe.
Put our things there. Majiwe.
Zinabeba vizuri.
Yeah. Uko ndani.
Ah, tunakuweka pia. To we promote your business.
Yeah.
Tuone business yako sasa. Wanaitwaje? Kwa jina? Jafar Qasim. Sasa business anauza everything, anauza makaa, charcoal, anauza hizi for the
Kofia za jua. Hizo ni saving box account ya kusave we.
box account, kila kitu. Hii ya kusave.
Yeah, unabana hapo unatupa funguo.
Mashallah, if you, kama unasikia joto ndio hii.
Yeah. Kipepeo our fan, local fan.
Sema namba yako. Namba yake ya simu ndio hiyo. Jafar Qasim. Let's promote Jafar Qasim. If you come to Lamu after the soko, yes, unaingia tu hapa kwake Jafar.
Ana mpaka mimea.
Unaona everything.
Ana mimea pia hapa, mbegu za mimea, maembe, passions, with Christmas tree.
Hata seedlings ako nayo. Kila kitu anauza.
Yeah. Now this is their ancestor job. It was from his grandparent.
Okay, inherited.
Father now is him. Yeah.
Hii nini sasa hii? What's this now?
Hiyo ni mnazi, coconut tree.
Coconut tree. Hata naona from the coconut imemea from.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Unauza ngapi hiyo?
500, yeah.
500 shillings only.
Yeah. Na inachukua 5 years kukua.
Imagine that's very very cheap.
Yeah.
Only hii nini sasa hii?
Baba Baba Jafar ni maua, this is just a maua like an any tree.
Hii nini? Yeah. Very nice. Okay, let's move forward.
Yeah. Na manyawira. Wow. This for disciplining children.
For madrasa, for disciplining them.
Madrasa, for madrasa, yeah. For disciplining them. Yeah. If you see this, you obey.
Yeah. You obey.
Yeah.
Ushaas wuxuu dhahay ilmaha dugsiga ah lagu edbaa u dhahay. Edeb iyo dacasaa loogu yeelaa. Maasha Allah. Laamu waxaa waaye adduun, waxaa la Soomaalida waxay tirahdaa nin adduun joogo maxaa aragto ku laaban.
Oh. Oh.
Laamu waxay badanaa ku baran doontaa.
The Jafar guy, this is his grandparent mosque.
Jafar Grandparents Mosque ndio hii.
Yeah, the guy talk with him, the businessman.
Okay.
So in Lamu we have more than 45, 50 mosques in this island.
45 mosque hapa.
Yeah. Mosque, yeah. I'm gonna show you a lot of them.
Wuxuu leeyahay jasiiraddan saan u yar leeyahay waxay leedahay 45 masaajid ay leedahay. Kwa nini sasa iko na hizo misikiti mingi sana? Ha?
Yeah, ndo hivyo.
Majority ni Waislamu ama?
Yeah, majority 80% ilikuwa kitambo like 90%, 95.
Okay.
Sasa kidogo vile wamekuja ndugu zetu kutoka some part of Kenya, biashara nini nini nini.
Aha.
Poa sana.
Alaikum salam.
Salaam. Nakuta wengine sasa hii wamejenga makanisa pia iko sasa hii kidogo, but kanisa kama 15 hivi.
Kanisa 15.
Yeah.
Okay, wuxuu leeyahay meeshaan marka horeeto wuxuu leeyahay 90% ay ahayd muslim, laakiin haddarta maadaama ay dad ay deris ay soo degeen oo kuwa gaale ay nala soo degeen meesha, wuxuu leeyahay meesha waxay noqotay uu leeyahay maxaa la dhahaa, iyagana kiniisadyaal ay ka furteen meesha.
But mingi ndogo ndogo. But mingi ni ndogo ndogo.
Meeshan waxaa waaye xaarka dameerka meel walbuu yaalaa, waayo dameerka waa transportka dhan waaye meesha.
And this was built by Portuguese to help the town.
Hii meeshaan Portugiisa dhisoo leeyahay.
Yeah. Na hapo ni maji ni ya kufua na ya vyombo na ile ya mvua chafu kule kuosha nyumba tu, si maji ya choo, ya choo yeah, maji ni ya tatu.
Aha. Aha. So maji ni aina tatu. Aha. Hii sasa mtu amepaki gari yake hapa.
Maji ya choo inaenda kwa choo. Ya hiyo ni ya kazi, anasubiri kazi hapo.
Aha.
Yeah.
Ya kupanda punda ni ngapi?
Panda punda bei yote tu.
Vipi kaka?
Kuna kitu tamu ya kisiwa, njoni.
Baadaye tunakuja.
Kuja na kamera yako. Upige kitu tamu na upige kamera yako fresh.
Ongea naye nyumbani kama ni amo.
Upige kitu yani kitu cha kisiwa yani.
Rangi ya maziwa.
Hii sasa unaona?
Haya ni madafu ya kisiwa, si madafu ya bara haya. Nataka upige usikize ile sweet yake vile iko yani tofauti.
Nauza ngapi kwanza?
Shilingi 50.
Ngoja. Shilingi 50.
Yeah, 50.
Tukatie mimi sisi wote wawili. Ah, uje dana.
Mpempe amo.
Mpe kwanza.
Utakuonja utamu wetu. This is good for the kidney.
Taonja. Aha.
Yeah, na kusafisha mikojo. Hii ni mzuri sana, ni best.
Ah, wuxuu leeyahay bashan kilida nadiifinaysaa bashan.
Yeah.
You see? Katie mimi moja ingine. Let's test this now. Ah, asante sana. Bismillah.
Unaweza kaa tu pale ukanywa ama?
Ah, mashallah.
Uko poa?
Kuna dafu sikia.
Ah.
Hili ni maji ambayo yana tofauti na maji ambayo yani ya kisima kabisa, yani ni tofauti kabisa na maji ya kisima.
Different hii.
Hii ni different natural.
Hii ni natural sasa hii.
Yeah, it's like spring water.
Ujeedin.
Like from the rocks. This is our spoon.
Haddaa imaatid Lamu aadan qumbo aad biyihiisa aadan cabin, Lamu ma imaanin weli. Lamu safarkaaga wax baa ka dhiman. Wacha tukunywe kwanza maji dafu.
Na hii ndo kijiko yake, kijiko ya kula hii nyama yake.
Hii ndio kijiko yake. Aha. Nimesahau kijiko, ngoja kidogo. Haya.